Vijana wa Tana River mpo?
Nataka munisikize kwa makini.
Baada ya miezi 2 wengi wao wanatarajiwa kuwa na kazi baada ya Rais William Ruto kuahidi kuwa serikali itajenga nyumba 3,000 za bei nafuu.
Hapa Tana River vile tuko na program ya affordable housing Kenya mzima, pia hapa Tana River awamu yetu ya kwanza tunajenga nyumba 3,000 Tana River County. Tunahitaji vijana 5,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Tana River.
Sio tu ujenzi wa nyumba za bei nafuu, Rais Ruto katika ziara yake ya kuzindua miradi ameahidi kuwa atapanga miradi mingine kwa wakazi wa Tana River ikiwemo barabara, maji, stima, matibabu kati ya miradi mingine ambayo serikali inaendelea kupanga.
Nataka niwaulize ndugu zangu ya kwamba hii Tana River tuko na mambo yenu ya mabarabara, tuko na mambo yenu ya stima, tuko na mpango ya maji, tuko na mpango ya matibabu. Hiyo kazi yote tunataka kufanya kwa pamoja. Tunajenga soko ine mpya, nimeweka milioni 250 ya soko ine mpya ambayo itasaidia kina mama wetu wa Tana River waweze kupanga mambo yao mahali kuna usafi, maji, stima na mambo mengine ambayo yanatusaidia. Tumekubaliana jameni? Vile vile.
Na ili kuwafikia haya yote, Rais Ruto amesisitiza umuhimu wa kuunganisha Wakenya wote kwa pamoja, akitetea hatua yake ya kuwateua mawaziri wapya.
Ndio sababu mimi nimetengeneza hivi majuzi serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na wauliza wana Tana River, mnakubaliana na mimi tuunganishe Kenya yote? Mnakubali tuwe na baraza la mawaziri yenye sura ya Wakenya wote na sehemu zote na pande zote na mirengo yote na Wakenya wote ili
Zablon Macharia, Undugu TV.